Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi sana wameshaanza kunotice kwamba lengo la yeye kufanya hivi ni nini. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana, tunafahamu kabisa ni mtu ambaye anapenda sana kuhakikisha kwamba akitaka kufanya kitu chake lazima aandae mazingira, yani aweke kwanza mazingira sawa kwa ajili ya kupata ile attention, publicity na vitu vingine kama hivyo, ili kazi zake ziweze kwenda. Lakini kwa siku hizi bwana, mambo ili yeye kufanya hivyo imekuwa ni ngumu sana, yani kutafuta ile kiki kwa ajili ya kufanya kazi zake ili kazi zake ziweze kuenda, imekuwa ni ngumu ngumu kweli kweli. Na hiyo ni kwamba kutokana na issue nzima ya kwamba Harmonize Konde Boy bwana ni kama vile ame take over the internet, yani huko Instagram ni kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye anafuatiliwa zaidi katika mtandao huo wa Instagram kuliko msanii yoyote yule hapa Tanzania. So kitu ambacho bwana Diamond amekifanya ni kwamba anatafuta chance ya kuzima kiki zote au kuzima upepo wote wa High School album na upepo wa Harmonize kwa ujumla, ili na yeye pia aweze kufanya ya kwake. Inasemekana kwamba bwana Diamond bwana anajiandaa kuachia albamu yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Swahili Nation. So albamu hiyo bwana ya Swahili Nation bwana Diamond anataka kuja kuiachia hivi karibuni. Sasa ili aweze kuachia na mambo yaende vizuri, lazima atengeneze kwanza matukio, na ndo hichi kitu ambacho kinaingia sasa, this come to place, ambapo tunamuona sasa Zari the Boss Lady akiwa yuko na Diamond Platnumz huko Joburg, South Africa, wakiwa na hangout pamoja, wameenda shopping na watoto wao na vitu vingine kama hivyo. Lakini video ambazo zimesambaa sana ni video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa yuko na Diamond Platnumz, wanaonyesha saa wakiwa wanafanya shopping na vitu vingine kama hivyo, kama unavyoona hapo katika screen yako. Ndio hivyo vitu ambavyo vimehappen bwana, na tunajua kabisa kwamba ili Diamond aweze kutrend huwaga anamtumia sana Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka vizuri, last time ni kwamba kulikuwa kuna vitu vyake anataka kufanya, ikabidi afanye maflekeche, Zari aje na watoto, ikawa ni big story, and then baadaye akaachia ngoma yake na ikafanya vizuri. So the same thing applies, ni kwamba Diamond bwana amefanya tena hivi ili tu kuhakikisha kwamba anapata ile attention, yani watu sasa hivi wanatulia, wanamzungumzia na vitu vingine kama hivyo, ili aweze kuachia kazi yake kiurahisi na ipate kwenda, kwa sababu sasa hivi bwana, wimbi la mashabiki watu, au watu wadau wa mziki wote sasa hivi walikuwa wakimfuatilia Harmonize kutokana na kwamba aliintroduce kwamba ana mpenzi wake mpya wa kizungu. So watu wengi sana walikuwa wakimfuatilia Harmonize, lakini this time around ni kwamba tokea majira ya jana, tokea jana usiku ni kwamba Diamond amekuwa akitrend kidogo, maana tumeona video nyingi sana zimesambaa sehemu tofauti tofauti na picha pia zikimuonyesha Diamond akiwa close Bennett kabisa na Zari the Boss Lady. So watu huko wanaanza kujaji kwamba kuna uwezekano mkubwa sana hao wawili wakawa bado wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu ukiangalia tu wenyewe walivyo, facial expression zao, wanavyo have fun, chemistry na bonding yao jinsi ilivyo, na ukizingatia kwamba Diamond yuko single, na pia vile vile the same thing applies kwake Zari the Boss Lady, yuko single takriban sasa hivi, sijui hata niweza kusema kwamba ni mwaka wangapi. Kumekuwa kuna wanaume ambao wanawaintroduce lakini waga hawadumu, wote wanaachana, lakini mpaka leo hii ni kwamba Zari yuko single. Sasa ukitazama hapa ni kwamba kuna video nyingi sana na page ni nyingi sana ambazo zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano page ya kwanza kabisa ilikuwa ni Bongo Trending, wakasema kwamba bwana wekeni caption, alafu kuna mtu mwingine tena akaja Udaku Trending naye akaposti video ambayo inamuonyesha Zari na Diamond wakiwa wanaonyesha saa zao. Unajua kabisa kwamba Diamond bwana alinunua saa fulani hivi ambayo mwenyewe anadai kwamba ni almasi, alinunua kwa milioni 63, lakini pia Zari naye pia tunajua kabisa kwamba ana ile silver and gold Rolex inaitwa Two Tone Rolex yake, ambao wote kwa sasa hivi ni kwamba wana Rolex, kwa hiyo wanazionyesha katika video. Na pia vile vile ukiachana na hiyo, Udaku yeye akaandika kwamba ndo tuseme kwamba Zari sorry, ndo tuseme kwamba Zari ameshindwa ku move on kabisa. Ameuliza hivyo, yani kwamba Zari ameshindwa ku move on, yani Zari ameshindwa kujihusisha na mahusiano mengine zaidi ya Diamond, maana tunaona wako close sana na Diamond almost frequently, mara kwa mara, yani uoga upiti mwaka lazima tuwaone wakiwa pamoja. Pia vile vile Stana ameandika kwamba bwana kama uwapendi hawa watu, ushauri wa bure ni kwamba kunywa sumu tu.
Hamna jinsi. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Nicky Mastori amesema bwana Zari hataki kumove on ni mgumu balaa. Yani Zari hataki kumove on katika mahusiano, yeye ameng'ang'ana tu na Diamond Platnumz mwanzo mwisho. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile kuna video nyingine ambayo inaonyesha mahaba mazito kati ya Zari, Diamond pamoja na watoto wao, yani mixa kukumbatiana kumbatiana na vitu vingine kama hivyo. Wakiwa huko wanafanya shopping, watoto wao wamenunua midori na vitu vingine. Yale watoto wao ninazungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. And then hapa bwana Nicki akaandika kwamba bwana hapo Zari anajikuta nani sijui bwana. So hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea, lakini pia vile vile Karima Story bwana hajapita free, yani yeye pia amepita nayo hii baada ya kupost ile video, afa akaandika kwamba jamani, mji umekuwa mgumu, hamna kiki, watu wameona warudiane na maex wao, ila nyie Zari the Boss Lady ha move on kabisa. Sasa hapa anamkomoa nani? Kama anatutambia hivi, ameandika hivyo Karima Story. Lakini pia akaposti tena picha, baadhi ya picha kama nne hivi ambazo zinaonyesha Zari na Diamond wakiwa pamoja katika occasion tofauti tofauti siku hiyo hiyo maeneo hayo hayo. Akaandika kwamba wangapi wanatamani warudiane, ila Baba T hana huruma, akihitaji kwenda South Chap, anajua Zari hapindui kwake. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo inaendelea huko mitandaoni. Mambo ni mazito. Mambo ni mazito kweli kweli. Kwa mfano mfungua koda hapa amekuja akasema bwana, tafuteni hela jamani, Zari sio mzee. Sio mzee, ni wivu wenu tu ndio unawafanya mumuone mzee. Team Zari ameandika hivyo, mnifollow tujuane. Kuna mtu hapa anaitwa Big Grant 832 amesema bwana, umeingia King mwenyewe nao, unawapa kiki bila kutegemea. Zaa watoto wawili then uachane na aliyekuzalisha baadaye, mkikutana ndio utajua kwamba hujui. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Mgeni Maria 671 amesema kwamba bwana, ila wabongo. Kuna comment hapa ameiandika ni ndefu sana, nikisema nikusomee itakuchosha. Kuna mtu hapa anaitwa Tutafika 83 amesema bwana, ikajifanya strong woman, kumbe maharage ya Mbeya tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mercy Mnakema amesema kwamba Zari anajifanya kamshikilia Diamond ili akere wenzake, ila hao wenzake washa move on. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Yaani wanazungumzia kwamba Zari anajifanya kamng'ang'ania Diamond na vitu vingine kama hivyo, ile wakere wanawake wengine ambao wamesha kudate na Diamond kama vile kina Hamisa Mobetto, Tanasha, kumbe wenzio wamesha move on. Of course Tanasha amesha move on, sasa hivi anatoka na Nigeria na tumeona juzi tu alikuwa vacation Mombasa. Pia vile vile Hamisa Mobetto bwana, inasemekana kwamba ana relationship yake nyingine, na pia vile vile unamuona kabisa kila siku ananyatiwa na Rick Ross. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.